Kijiweni.
Nimeshakaribia.
Sawa. Mama, uko hot sana. Kama ulikuwa hujui basi ndo nikwambie. Yaani ukisikia ile neno hot lenye maana ni kila sehemu, kila mtu ukitokea sehemu ama ukiigiza sehemu basi kila mtu ana appreciate kitu ambacho ni kikubwa sana. Sijui kuna siri gani hapa. Yaani kila unapoonekana mtu anaona mama anafanya. Siri kubwa ni nini?
Kwanza asante Mungu, asante na mashabiki wote ambao wamenipokea. Lakini kikubwa kwenye kazi yangu kuiheshimu kwanza, kuijali na kuithamini, na kila siku kuiona mpya kwangu.
Okay.
Huwaga sipendi kuzoea kazi yangu. Hicho ndo kitu muhimu na ndo siri yangu kubwa katika kazi yangu ya uigizaji.
Okay. Sawa, nilitamani japo kwa ufupi tu unafanya vizuri sana, lakini nilitamani kujua history kidogo kwamba hiki unachokifanya sasa hivi ambacho kila mtu ana appreciate ulimwengu wote wa filamu, maana kila mtu anajua kwamba mama anafanya kazi nzuri. Huko nyuma, shuleni, nyumbani, ulikuwa unafanya hiki unachokifanya? Ulikuwa unaigiza utotoni?
Nitakuwa mnafiki nikisema nilianzia shuleni, sio kweli. Kipaji ambacho Mungu amenipatia kilikuwa cha uimbaji,
Okay.
ambapo nimeimba sana kanisani Msimbazi Parish hapo.
Kwaya Msimbazi ya Ilala mjini, umetisha.
Yeah. Nimeimba sana kwaya na nilikuwa naimba sauti ya kwanza. Nimeimba takriban miaka 17 kama sio 16 I think, kama takuwa nimekosea au sijakosea sana. Lakini uigizaji ulikuja hapo hapo kanisani. Ni ile kipindi cha kuzaliwa kwa Yesu, kuna kuaga na yale maigizo mnafanya kanisani hapo hapo. Lakini sio kitu ambacho nilikuwa nakiwaza sana kwamba hapo mbeleni nitakuja kuwa mwigizaji. Lakini Mungu wetu sio mchoyo, huwa anaweka vitu vingi sana kwa binadamu.
Kabisa.
Kwa hiyo kipaji kingine akawa amekiweka japokuwa kilikuwa sirini. Mtoto wangu wa kwanza ambaye anaitwa Happiness, kwa jina la kwanza Odama Happiness, yeye ndo alikiona hicho kipaji changu. Mara nyingi tukiwaga nyumbani, watoto wangu waga nawachekesha sana. Sijuagi ninachekesha kwa njia zipi, lakini waga wanacheka sana sana sana. Utasikia ni wewe unafaa kabisa kuwa mwigizaji, yaani unafaa kabisa kuwa comedian. Nikiwa nyumbani lakini
Kipindi hicho hujaanza sasa.
sijaanza kabisa uigizaji.
Okay.
Kwa hiyo kadri maisha yanavyokwenda ndo mtoto alivyoanza kufunguka kwamba anapenda uigizaji, mtoto wangu wa kwanza Happy.
Happy.
Kwa hiyo akawa anakwenda kushiriki katika yale makundi ya mtaani yale, siku moja siku mbili ameacha, siku moja siku mbili ameacha. Baada ya miaka kadhaa ikatokea nafasi pale Splendid ambapo walikuwa wanashiriki kina Checkboard, kina Dude, kina Cloudy, walikuwa wanafanya maigizo, na kipindi kile ya maigizo walikuwa wanaonekana ITV miaka ya nyuma sana.
Okay.
Mtoto wangu alienda akafanya interview pale akafanikiwa kupita, lakini kumbe ndani ya moyo wake kuna siri ambayo imejificha. Alitamani mama awe na hata kipindi kile tunaangalia michezo ya kina marehemu Mzee Jengua, ile michezo ya kina Tunda enzi hizo, kina Natasha mambo hayo, tunaangalia ya Kenya.
Tausi.
Tukishaangalia watoto wangu wanasema, yaani mama siku moja utakuwa hapa. Yaani kabisa wewe unajua kabisa kuigiza, lakini ndani ya ufahamu wangu sio kitu ambacho nilikuwa nasema kwamba siku moja nitakuja kuwa fulani. Kwa hiyo akafanikiwa kufaulu, akawa anafanya mazoezi pale. Zamani kulikuwa na yale makundi, mnafanya mazoezi, kuna mwingine anaweza kata miaka 3 asionekane, lakini anaheshimu kama shule na kwenda mazoezini anarudi, hata kama asipoonekana, lakini kuna vitu vingine wanajifunza mle. Kwa hiyo mtoto wangu alifanikiwa kukaa mwaka wa kwanza, wa pili akaanza kuonekana.
Okay.
Baadaye wakatangaza kwamba wanatakiwa watu wazima pale. Aliponiletea taarifa nikasema, sitaki hata kusikia. Wale unaowaona walishasoma. Mimi siwezi hayo mambo kabisa. Sasa alijitahidi zile mbinu za utoto ikashindikana. Akaenda kwa marehemu babangu mzazi mimi.
Kwenda kumwambia babu, natamani mama awe hivi, lakini mama hataki kabisa.
Mm.
Babangu alikuwa anampenda sana mtoto wangu huyo wa kwanza sana, tena ndo rafiki yake mkubwa.
Na ndo yule ambaye mmefanana sana, ile kopi yako kabisa.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo kilichofanyika, akasema tumia mbinu. Nafanyaje? Wewe tumia mbinu yoyote ile ya kutengeneza, alafu umtoe wakati yeye hajui. Kwa hiyo kilichofanyika,
Mm.
kilichofanyika ni kwamba mimi natamani mtoto wangu siku moja aje kuonekana kwenye TV. Kwa hiyo ufahamu na akili nimeweka kwa mtoto wangu.
Yes.
Siku amekwenda mazoezini akarudi akasema, unajua mama, kule kuna kitu tumeambiwa. Ehe, mmeambiwaje? Amesema kwamba wazazi wetu waende. Kumbe kama kesho yake ndo wale watu wazima wanatakiwa waende kule. Wamesema waende na wasipoonekana mimi sitaruhusiwa kuonekana tena kwenye TV. Kwa hiyo mkienda pale kuna vitu mtafundishwa, mtafanya badala yangu mimi. Alafu mimi ndo nitaanza kuonekana kwenye TV. Nikasema kama hiyo sio kesi, wala sio tatizo. Ili mwanangu uonekane lazima mimi niende.
Mm. Na kwa sababu napenda uonekane.
Yes.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikafunga safari, tuliambiwa twende pale saa 6.
Mm.
Wakati nimewakuta kina mama na kina baba wengi wengi kama kwenye 50 na kitu, kama 56 hivi. Wakati sisi tunaingia, wao sasa wale walioanza mazoezi wanaruhusiwa kutoka ili sisi ndio tuingie kwenye darasa la interview.
Mm. Okay.
Lakini ufahamu wangu mimi namfanyia mtoto ili aweze kufanikiwa kuonekana kwenye yes.
Kuonekana kwenye TV.
Basi tukawa tumeingia pale, kina mama kina baba wale wakaruhusiwa, akaja akanong'oneza, natangulia nyumbani, watakachokuambia kifuatishe. Mbona sawa. Mtoto akaondoka. Nakumbuka kwenye ile meza ambapo ndo alikuwa kama majaji na nini walikuwa watu wa BASATA, think kitu kama hicho, na marehemu Twalibu ambaye ndo mwenye kundi lake.
Mm.
Kulikuwa na yule mwanamuziki gani yule mwenye dread nani yule, oh, nimemsahau jina.
Enzi hizo.
Hapana, yupo mpaka hii leo ya anaitwa Mpoto.
Yuko mpaka sasa hivi? Okay. Mrisho Mpoto.
Yeye yule Mpoto ndo nilimuona pale kipindi ajawa ile ehe.
Mhm. Hajawa famous sana. Okay.
Basi Claudia alipanda mbele akasema wote sogeni huku, tukasogea pale mbele, wanawake kaeni huku, wanaume kaeni huku. Sijui kama ni interview.
Mm.
Kwa hiyo wakawa wanatuelekeza, utapiga hatua tatu, utamfuata mwanaume mmoja hapa, utaongea hiki na hiki na hiki, utarudi na hatua tatu nyuma. Kwa hiyo tukafanya kwa makundi, tukafanya kwa watu wawili wawili, mwisho tukafanya kwa mmoja mmoja. Wakasema tumeishia hapa, baada ya siku 3 mtapewa majibu kutoka kwa mtu aliyekufahamisha leo kuja hapa.
Mhm.
Basi nikawa narudi nyumbani. Wakati narudi naongozana na mama mwenzangu ambaye tulikuwa wote. Nikasema lakini walivyokuwa wanatufanyia ni ugumu sana, mimi miguu yangu ilikuwa inatetemeka, na muelewesha vile. Akasema hata mimi nilikuwa naogopa, hisia bora nimemaliza. Yaani mwanangu yuko kwenye shida, siwezagi hayo mambo. Basi nikaruhusiwa kwenda nyumbani. Baada ya siku 5 nakumbuka majibu yakatoka. Kati ya watu waliofanikiwa kufaulu na mimi mmoja wapo. Kwa hiyo walifaulu kina mama wa ngapi? Kina mama 8, kina baba 12.
Mm. Okay.
Mtoto alipopata lile jibu akaenda kwa baba. Hakuja sasa kwangu.
Ehe.
Kwa sababu tayari nimeshafanya nini, nimeshafaulu.
Eh.
Ataniambiaje nini tena mazoezini wakati mimi
Na ukujiandaa kwenye hicho, yes.
siko huko tena. Akaenda akamwambia babu kuna hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Akasema nitakuja kuzungumza naye mimi. Baba siku ya kwanza, siku ya pili kapata safari kaondoka. Kile kitu kimeshampotea kabisa. Na huku nahitajika kama siku moja mbele mimi niende kule.
Kwenye mazoezi.
Yes. Mtoto akaenda akarudi, aliporudi akasema mama kesho unahitajika. Nikamwambia tena, kwa issue kama ile mimi siwezi kwenda tena.
Mm.
Akaniambia ungeenda kusikiliza kwanza. Mama ungeenda kama unanitakia mema lakini ungeenda. Akasema kwenda kusikiliza, ngoja niende. Sasa tumeenda, tumewekwa, tukawa tunapewa sasa ratiba za pale. Nyinyi ndio mliofanikiwa, itabidi mvae track, kuna t-shirt.
Mm.
Mimi wanachoniambia kinaingia huku kinatokea huku. Sasa inabidi siniulize.
Eh.
Nikanyosha kidole. Nikasema, sasa sikuuliza swali, nikasema jamani mimi nimekuja hapa kwa madhumuni ya mtoto wangu, mngenipa taarifa kwamba kitu gani kinachoendelea niwahi kurudi nyumbani, kwa sababu mwanangu aliniambia nije hapa ili aonekane kwenye screen. Nakumbuka alisimama crowd. Mwanzoni hakunielewa.
Mm.
Akasema mama, hebu rudia tena unaongea nini?
Nikasema mimi nimekuja hapa kwa madhumuni ya mtoto wangu, ndo sasa ameniambia na leo tena nije kumsikilizia. Nakumbuka aliniambia uko sawa?
Nafasi ambayo wengi wanaililia.
Akaniambia hivi uko sawa unachokiongea, unajisikia unachokiongea? Sasa yule mwanamke ambaye niliongoza naye siku ile, nilikuwa namuona wakati mimi naongea, kumbe alisogea mpaka hapa. Kwa hiyo akawa ananivuta ili nisiongee. Sasa nikawa nageuka, akawa ananiambia usiongee.
Ukae kimya.
Yaani ananifanya hivi. Akaambia hivi jamani, mko hivi kiakili, mko hivi mama mmemwelewa? Yaani kwa kweli ule ukumbi wote walicheka kwa sababu hakuelewa mimi. Yaani hawakutegemea kile ambacho nakiongea, yani hawaelewi chochote.
Hawakutegemea.
Basi nikakaa tu kimya. Akasema nitaongea na wewe baada ya wenzio kuruhusiwa. Tukafahamishwa baadaye, yule mwanamke akaja akanifuata akaniambia, hebu ngoja nikwambie kitu, usiongee hayo utakayoongea tena sasa hivi. Hata kama atakusema wewe kaa kimya, mwambie nilikosea. Mimi sielewi chochote. Yaani nini kwana? Claudia akaniita, nikaitwa na mwenye chuo ambaye ndio mwenye kundi lake. Akasema alikuleta nani hapa? Nikasema mtoto wangu. Alikwambia uje kufanya nini? Nikaa nimekaa kimya. Nakumbuka ile ahadi niliambiwa ukaa kimya, sema tu umekosea. Nikaa nimekaa kimya. Hivi ulichokiuliza una kumbukumbu nacho? Uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Naomba mnisamee, nilikuwa nimechanganya vitu vile kwa wakati mmoja. Sawa, tunataka uje na nguo za mazoezi hapa. Umekuja mwenyewe, hukulazimishwa. Ile neno linarudia kichwani mwangu, ulikuja mwenyewe, hujalazimishwa. Na hicho kitu mimi sikukitaka. Nikarudi nyumbani, sina raha tena. Yaani siko huko tena.
Umeingia kwenye ulimwengu ambao hukujiandaa yani.
Yaani sina raha tena. Mtoto akajua kabisa nini kinachojiri. Akasema mama si utaenda? Akaambia mimi siendi. Kwa hiyo siku ambayo tumeambiwa twende mimi sikwenda. Siku ya tatu wala wiki nzima sikwenda. Mtoto akaenda siku ya kwanza, siku ya pili akanyongea. Mtoto wangu alikuwa anasumbuliwa sana na vidonda vya tumbo. Alichokifanya akasusia kula. Akakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Kwa hiyo ikawa inamwathiri, anatapika mpaka ile damu. Babangu akawa amerudi. Akasikia mjukuu wake anaumwa akaja. Kwa sababu mimi siwezi kula mpaka mama ainuke aende. Akasema kuna vitu viwili vya kuchagua. Aidha uende kwa ajili ya kumwokoa mtoto au ubaki kwa ajili ya kumuondoa mtoto.
Mtoto anapigania ndoto yake kupitia wewe.
Yes.
Anataka uonekane sasa.
Basi nikasema, nikamwambia baba mimi nitaenda kwa ajili ya kumwokoa mtoto wangu, lakini mimi yale mambo siwezi, mimi naogopa sana. Hata hiyo siku ambayo alinipandisha nilikuwa natetemeka baba, nilikuwa hata sina nguvu mwilini. Akasema hata hao walioanza kuanza vile walivyo, walianza kama wewe, inawezekana zaidi yako wewe.
Kweli.
Huwezi jua Mungu amepanga kitu gani. Kwa hiyo mimi nikawa naenda kwa minajili ya kumfurahisha mtoto arudi katika hali yake. Kwa hiyo nikamwambia nitakwenda. Kwa hiyo taratibu na tiba na kula akarudi katika hali yake. Kwa hiyo tukawa tunashiriki sasa pamoja. Naenda kwa ajili ya kumfurahisha mtoto. Kwa hiyo tukaanza mazoezi rasmi, mama na mtoto. Ikaenda ikaenda, mchezo wa kwanza nakumbuka tulicheza pamoja. Sasa naanza kuzoea kile kitu, naanza sasa kukizoea.
Ukizoea.
Naenda mazoezini bila kufosiwa, ile kuambiwa muda umefika, mimi naanza kutangulia kwenda. Sasa mtoto, mimi wakati nazoea, mtoto anarudi nyuma.
Anarudi nyuma. Wewe ndio unaanza kukipenda sasa.
Mimi naanza sasa kinaanza kuniingia sasa.
Kinaingia taratibu.
Taratibu nikawa nafuatisha mazoezi, nikawa mtu ambaye napigania hicho kitu nikifahamu zaidi.
Okay.
Natamani kuwa kama hawa ambao nawaangalia, kumbe namwambia kumbe nitaweza, kumbe na wao walisomea huko. Kwa hiyo ikifika muda wa kuangalia nawaangalia, alafu nakwenda mazoezini kila siku. Nilifanya kama miezi 5, wa 6, wa 7 nikaanza kushuti mchezo wangu wa kwanza. Leo hii ukiniuliza Grace ulicheza nini sijui.
Sasa.
Kwanza sikujuaga kama nilifanyaga, nilionaga kama nilifanyaga madudu tu, kwanza sikuelewi kama nilifanya vitu gani. Lakini wakati nawashia kamera, unajua yale makamera ya TV ya zamani yale.
Yale makubwa kama kinu yani, ukiviona linatisha kweli yani.
Nakumbuka kuna mzee alikuwa na shoti anaitwa Mzee Abdalla. Ndo alikuwa na shoti mtu mzima, ndo alikuwa anapigana hilo kamera hiyo. Mimi huwa nasema action kwanza kiakili, akili shama. Na zamani ilikuwa sio kama sasa, unashika script yote unameza hivi hivi. Ilikuwa tu wanakupa tu mwongozo. Alafu wewe, yani ilikuwa kuna urahisi hivyo, kuna lakini kwanza nilikuwa natetemeka mwili mzima mpaka nilikuwa natoa jasho vibaya mno.
Utaflow. Utatiririka maneno yako. Uoga.
Mimi nilikuwa naogopa sana kamera sana. Natoa jasho na wakiniambia saa hizi, baada ya dakika kadhaa nimeshasahau kimeama chote.
I see.
Hivyo. Kwa hiyo ilinisumbua mwanzoni. Ijapokuwa kiongozi wangu alikuwa anasema unafanya vizuri, lakini mimi sielewi kama nafanya vizuri au inakuwaje. Na kipindi cha nyuma ninachokumbuka kwamba ile ukionyeshwa kidole tu unasikia faraja, sio kama unajua au hujui. Ila watu wakisema kwamba walikuona inatosha.
Alikuwa angalau.
Yaani inatosha peke yake.
Yes.
Kwa hiyo mimi kile kitu kikaanza kuniingia kwenye damu, nafanya mazoezi mpaka usiku nyumbani. Sasa natamani mtoto afanye kwa sababu yeye ndo alianza. Mtoto alisema mimi sio mwigizaji, mimi nitamani mama ufanye.
Kwa hiyo ilikuwa njia ya wewe kufika.
Mimi sikutaka kuigiza. Ningekwambia usingeweza kunikubalia. Lakini nilitamani unione mimi nafanya hicho kitu. Labda utapata moyo na wewe utafanya hicho kitu. Kwa hiyo mama, mimi sio mwigizaji. Ni kitu ambacho kiliniuma sana kwenye moyo wangu. Sana.
Okay, huyo ni Happy.
Huyo ni Happy.
Babla anaigiza. Na kwenye msimu wa Sarafu alikuwepo, sio?
Yeah.
Ile faraja imerudi sasa. Kuna binti yako mmoja huyo alirudi nyuma, lakini kuna mwingine anaendeleza gurudumu. Na unamuonaje sasa Babla?
Kwanza tukija na kwa huyo Happy, nikiwa na maana kwamba akuishia hapo. Baada ya Splendid kupotea, tulikuja kwenye kundi linaloitwa Shirikisho la Mr. Masinde huko. Kwa hiyo walimtaka arudi na yeye.